Ya kumsifu Mungu na kumwabudu, tukitambua yale ambayo Mungu ametutendea katika mwezi ambao unakuwa umepita, lakini pia ni sehemu ya kumshukuru Mungu na ni sehemu ya kutoa sadaka maalum kumshukuru Mungu. Maandiko yanasema kama tulivyosema, Zaburi ya 63 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Mstari wa 3, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa Daudi anaeleza shauku yake na jinsi anavyotoa kipaumbele kwa ajili ya Bwana. Shauku yake anasema, thank you Jesus. Shauku yake anasema ule mstari wa kwanza, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu. Kila wakati Daudi alikuwa ana shauku ya kumtafuta Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, haleluya. Kwa hiyo anasema nitakutafuta mapema. Maana yake anatoa kipaumbele kwenye mambo yake, kwenye maisha yake, ya kwamba jambo la kwanza ni kumtafuta Bwana mapema. Na anasema mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji, ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anapokwenda kumtafuta Bwana anatamani kuona mambo mawili. Jambo la kwanza, azione nguvu za Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wana shauku na kutaka kuona nguvu za Mungu? Haleluya. Jambo la pili anasema ni uone utukufu wako, utukufu wako, uwepo wako, utukufu wako. Hakuna jambo linaloleta furaha, amani kama utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakumbuka wakati Sulemani baada ya kujenga lile hekalu alisema, hili jengo ni kweli limependeza, limejengwa kwa gharama kubwa, lakini kama hakuna utukufu wako si lolote, si chochote. Kwa hiyo akaweka ibada maalum kwa ajili ya utukufu wa Mungu upate kukaa katika nyumba ile ambayo alikuwa ameijenga kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Daudi anasema, natamani kuuona utukufu wako, nisione nguvu zako na niuone utukufu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tatu, Daudi anasema maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Yale mambo ambayo Mungu anatutendea ambayo hatustahili, Daudi anasema ni mema kuliko uhai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tumesema ya kwamba uhai ndio kitu cha muhimu kuliko vyote, lakini Daudi anasema yale ambayo unanitendea ni mambo mema kuliko uhai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hata ukitafakari habari ya jinsi ambavyo Mungu ametuokoa, ametufadhili, kwa sababu hatukustahili kuwa wana wa Mungu, lakini alilipa gharama ili mimi na wewe tupate kuwa wana wa Mungu kwa kumtoa mwanaye Yesu Kristo afe kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tupate kuwa na uzima, kisha tuwe nao tele. Na maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo na nguvu za kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hao ndio wale wanaoitaja jina la Bwana. Hizo fadhili, hayo mambo ambayo Mungu ametutendea ni mema.
Kuliko uhai, ni mema kuliko kuishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, haleluya! Kwa kutambua hivyo, Daudi anatoa ahadi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoa ahadi mbili. Mstari wa 4 anasema, ndivyo nitakavyo kubariki maadamu ni hai, ndivyo nitakavyo kubariki maadamu ni hai. Anasema kwa jina lako nitainua mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anatoa ahadi, anasema nitainua mikono yangu. Kuinua mikono kama kiongozi wa ibada alivyotangulia kusema, ni kusalenda kwa Bwana, ni kusalenda kwa Bwana, ni kusalenda kwa Bwana, ni kujitoa kwa ajili ya Bwana na kusalenda kwa Bwana, ya kwamba Bwana, niko hapa kwa ajili yako. Bwana, niko hapa, wewe ndiye Mungu unayetawala juu yangu. Bwana, niko hapa, niko kutumikia. Bwana, niko hapa, nipo kuabudu. Bwana, niko hapa, wewe ndiye Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema nitainua mikono yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, haleluya! Mtu mmoja aseme amina. Mstari wa 3 anatoa ahadi nyingine, anasema midomo yangu itafanya nini? Kama tuko pamoja, mstari wa 3 anasema maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itafanya nini? Midomo yangu itafanya nini? Hapa katikati, midomo yangu itafanya nini? Sasa ni Daudi alikuwa anasema midomo yangu. Sasa soma wewe kama wewe useme leo midomo yangu itakusifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Midomo yangu itakusifu. Wakati wa kusifu hautokaa unaangalia wanaosifu, bali wewe mwenyewe utamsifu Jehova. Kumbuka, anayeandika na kuyaeleza maneno haya ni mfalme ambaye anapopita watu huwa wananyosha mikono wakitoa saluti kwake ya kwamba yeye ni mheshimiwa. Lakini Daudi akiwa ni mfalme ananyosha mikono kwa Jehova kuonyesha heshima, kuonyesha kusalenda mbele ya mkuu wa wakuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Haleluya! Lakini pia kama mfalme anapopita katikati ya watu, watu wanakuwa na nyimbo wanamwimbia. Unakumbuka alipompiga Goliati, watu waliimba wimbo wakimwimbia Daudi wakisema, Sauli ameua elfu zake na Daudi ameua 10,000. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Daudi anasema ya kwamba mikono yangu itakusifu wewe Jehova, mfalme, Bwana wa mabwana, uliye hai. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Huo sio wakati wa kuangalia cheo ulicho nacho, maana Daudi alikuwa na cheo pengine kuliko sisi sote hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwani hapa kuna mfalme? Hamna. Kuna mfalme alikuwa anatambua kwamba kuna mfalme wa wafalme. Haleluya! Anasema nitainua mikono yangu, nitatumia kinywa changu kukusifu wewe. Haleluya! Mimi na wewe ni nani hata tusiinue mikono yetu, hata tusitumie vinywa vyetu kumsifu yeye Jehova, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa Mungu, aketie mahali palipoinuka, Bwana wa mabwana. Haleluya! Daudi anasema maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Maana yake Mungu anatutendea mema yaliyo makubwa kuliko uhai tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Na sasa uko tayari kuinua mikono yako, uko tayari kutumia kinywa chako kumsifu Bwana. Naomba usimame pale ulipo mbele za Mungu aliye hai, yeye ambaye ni sababu ya sisi kuwepo hapa. Tumekuja tukiwa na shauku kama Daudi, tumekuja tukiwa na moyo wa utayari kama Daudi anaposema, na mwili wangu unakuonea shauku Ni wakati wa kutengeneza mambo ya moyo wako. Yawezekana hapo ulipo unajiona haustahili, yawezekana unajisikia vibaya, pengine hujawa tayari kwa ajili ya Bwana. Nikupe dakika mbili tatu, umwombe Mungu rehema, umwambie Mungu akuvike nguvu, akuvike vazi la sifa, ili tunapokwenda kumsifu na kumwabudu Jehova tuwe tayari kwa mioyo yetu, kwa miili yetu na kwa akili zetu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uketie mahali palipoinuka. Tupo hapa Bwana kutambua fadhili zako, maana ni njema kuliko uhai. Unatutendea mambo makubwa kuliko haya maisha tunayoyaishi. Hatukustahili ee Bwana, ni kwa neema yako na baraka zako. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Bwana, huu mkutano ni mkutano wako, huu mkutano ni mkutano wako, ukapokee sifa za midomo ya watu wako hawa. Bwana ukawainue, Bwana ukawaponye, Bwana ukawatendee mambo makubwa, ukawatendee mambo ya ajabu yasiyo ya kawaida. Oh, tunapokusifu tunatambua yale uliyotutendea, maana ni makubwa kuliko maisha yetu, katika jina la Yesu. Oh Bwana, ondoa kila aina ya hatia ndani yetu. Oh Bwana, katika jina la Yesu utusafishe kwa damu yako, safisha mkutano huu katika jina la Yesu. Mkutano huu uitwe mkutano mtakatifu katika jina la Yesu. Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini, na watoto wa Mungu tuseme amen. Amen. Haleluya. Inua mikono yako juu. Daudi anasema nitainua mikono yangu. Halafu tumia kinywa chako kwa dakika moja au mbili. Msifu Mungu kwa kinywa chako. Mwambie Bwana asante, wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu kwenye maisha yangu. Umenitendea mambo makubwa ambayo sikuweza. Umenivusha mambo kuja, tumeungana waume kwa wake, watoto kwa wakubwa, kuliinua jina lako, kusifu wewe, kukuinua wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ya ukaidi katika kusifu tunaikataa katika jina la Yesu. Bwana, kila mmoja wetu awe tayari kukusifu, awe tayari kukuinua, awe tayari Bwana kulihimidi jina lako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Tumia mikono yako kumchapia Yesu makofi makubwa na vigelegele na shangwe katika jina la Yesu. Haleluya. Mpe mkono mtu mmoja, mwambie karibu tumsifu Bwana. Mpe mkono mtu mwingine, karibu tumsifu Bwana. Na Mungu awabariki. Karibuni praise and worship team.